Roma, kwanza hebu njoo huku nikuulize swali, maana kuna swali linaleta utata sana huku
Amalizia kupiga pasi kwamba nini?
kwamba kwenye ile video ya diaspora inasemekana kwamba, yani imeonekana kuwa simu inapigwa kutoka kwenye call box afu inaita imeseviwa.
Hizo nimeziona nyingi sana, kila mtu kama watu wameona haiwezekani sijui.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa unaliongeleaje kuhusu hiyo swala wewe?
Nilitweet huwezi ngoja kwanza, yaani kupiga pasi nimeacha.
Angalia usije ukaunguza hiyo chupa. Okay, iko sawa.
Nilitweet juzi kwa sababu nimeona hizo comments nyingi sana. Sijajua kwa nini, sijajua watu wanakwama wapi. Kwa ngoja nianze kwenye idea ya diaspora. The way nilivyopata hiyo nanili wazo la kuja na nyimbo hii hapa. Wazo la kutengeneza nyimbo hii mimi nilikuwa nalo miaka mingi sana. Miaka mingi sana nyuma, na nilipata baada ya kuangalia movie.
Kama mwaka gani ulikuwa?
Eh bwana, miaka mingi sana mimi toka niko shule, huwezi amini. Kwa sababu hiyo movie ni ya ndio movie yangu namba moja.
Wow.
Yaani ukiniuliza movie yangu namba moja ulimwenguni, yani kuipenda na kuielewa, inaitwa Deadly Voyage. Deadly Voyage, na actor wangu huyo ndio actor wangu namba moja, Omar Epps, ndo my best actor yani dunia nzima kila siku.
Okay.
Ndo ameact, ni inaitwa Deadly Voyage au ni jamaa wa kutoka nchi gani wame stole away. Jamaa wale walizamia meli kuja kiwanja. Miaka hiyo walikuwa wako kama 7 8, walizamia meli ilikuwa ni meli ya mizigo, wakajificha kwenye magunia huko ya nini, maharage sio ya mahindi yale. Ni movie ya zamani, movie ya 96.
Okay, inabidi nikaicheki hiyo.
Bonge moja la tambala, bonge moja la movie. Walizamia meli wakauliwa uliwa wote. Kwa hiyo aliyefanikiwa kutoboa ni huyu ndio huyo Omar Epps sasa.
Mmoja.
Akaja akadondoka. Sasa kwenye ile movie huwezi amini hata kuna shot moja imeonekana kwenye video ya Diaspora. Yaani hiyo shot mimi nimeitoa kwenye hiyo movie. Natoka miaka hiyo mimi ninaye. Nikipendaga kitu kwenye movie, yani lazima nikiweke sana akilini na nasema nitakuja kukipractice.
Wow.
Na nilimwambia sana Nicholas aipate. Kwenye ile movie wakati Omar Epps wanaondoka sasa, sababu si unaingia kwenye meli. Lakini ujue meli labda itaondoka lini, ila unajua within few weeks later, sawa? Kwa hiyo wakati ile meli ndio inataka inangoa, alionekana mke wake. Omar Epps alimwacha mke wake mjamzito. Ana mimba. Kwa hiyo wakati wanaondoka yule mke wake alikuwa anasogelea kama nyavu fulani hivi, imekaa kama fence hivi. Mke wake anazisogelea.
Wow. Wow.
Alafu anaangalia ile meli the way inavyoondoka, mke wake mjamzito. Baadaye huko movie inaisha, alikuwa akashapata mtoto, alijifanikiwa kujifungua, ndio jamaa anampigia simu sasa mke wake. Analia kwamba nimetoboa kiwanja, lakini nimetoboa kwa tabu na wenzangu karibia wote wamekufa. Na mmoja aliyekufa alikuwa ni ndugu yake. Kwa hiyo akasema huyo mtoto nitampa jina la bonge moja la tambala babu, asikwambie mtu.
Wow.
We'll call him Albert, after the uncle he'll never have. Albert. Agnes, once I have you both in my arms again, I'll never let go. I love you.
Sasa hiyo shot ndo Mama Ivan kama umemwona pale na Jide yuko kwenye hiyo fence.
Hiyo lazima nikaicheki.
Hatukipata ile umeona tukupata ile exact, lakini ile wazo nilikuwa namsumbua sana Nicholas, kila saa nampigia simu make sure tunapata fence.
Nimeona pale.
Nancy akae kwenye fence kama anaongea na simu na mimi. Afu Jide anatokea kwa nyuma. Sasa ukiangalia movie iko hiyo part. Kwa hiyo mwanamke mjamzito, afu kuna shosti wake ana.
Bonge la idea, bonge.
Sinza na usisahau kuwapa tano Dajide, Mada na Siza, na uambie huku watu hawachagui kazi ila majungu na umbea, yani vitu ni vingi mzazi.
Uvumilie, utulie, umlilie. Haya maisha ni safari, usilie, uvumilie.
Na anapendaga hivyo. Hata ukiangalia, sorry naongeza tu kingine. Ukiangalia video ya Zimbabwe, kitendo cha kutembea afu naona matukio, ile ni ya Kanuni.